Amefutwa kwa muhindi hapa na hasira.
Tafadhali muda, muda.
Oda, oda, oda. Kwa masaa bwana. Nyinyi ndio mnapiga kelele hapo.
Haya, asante sana Mr.
Moshi kuongea venye unataka. Nyinyi ndio mnapiga hapo kelele mnataka kuongea.
Speaker Omosh Jakababa. One hour. Mimi mada yangu itakuwa tofauti na member mwenye amekuwa kwa floor. As in, ukisikia bado mtu anaongea mambo watu wa Mount Kenya inafaa peleke Mathare pimwa akili yake. Kwa nini nasema kitu kama hiyo? Sisi haja yetu kubwa tuchukue kura, Ruto aende nyumbani. Na ni kitu aibu kuja mbele ya media unasema ati watu wa Kikuyu hawakufanya nini? Oh, wafai wakiwa kwa serikali. Ningependa kuuliza tu Wakenya swali simple. Oh, Kenyatta amekuwa kuongozi, tuliona venye Kenya ilikuwa. Kibaki akakuwa, tuliona venye Kenya ilikuwa. Uhuru amekuwa, tukaona. Aya, Ruto akaingia, watu wanaumia zaidi. So mimi maoni yangu kama Moses, heri basi wakikuwa kwa serikali.
Yes. Hii ndio tunasema hiyo.
Kwa nini mimi nasema kitu kama hii? Wakati Uhuru amekuwa kwa serikali, mumeona tu venye serikali ilikuwa. Haya, Ruto akaingia, shida tupu. Sasa Ruto ameingia kwa serikali, aenda nyanyase Wakikuyu. Na ni mjanja. Anagonga huyu, anagonga huyu, ndio wasielewane. So William Samoei, watu wa Mount Kenya, William Samoei ni mtu smart kwa akili. Lakini mambo ya ukabila tuachane nayo. Ukabila tupeleki mahali. Hata ukishika microphone Kikuyu, Jaluo, Kikuyu, Jaluo. Hiyo ni sasa ya Jacaranda. Hiyo ni sasa ya Jacaranda. Tuongee tu kweli. Hiyo ni sasa hapa ya Jacaranda. Amuka asubuhi, enda utafute kazi. So, tuwache kuangalia watu wengine. So, nitapiga huyu jamaa.
Ani weri kode.
Sasa ongeni.
Weri kode Omondi.
Amua.
Ah ah, bwana jogi pok omi namba ka. Bwana dong na kuongo nu.
Bwana tafadhali, usiongee hapa, usiongee dakika mingi. Watu wengi wanataka kuongea.
Sawa.
Sijui mlikuwa mnafanya nini mwanzie hiyo.
Bwana ni mwalimu in gi ja kaunti na ni akuongo nu ka.
Haya, ongea.
Kaa chonjo hapa, mbio inaweza tokea hapa, kaa chonjo.
Ongea wewe.
Ongea Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Alwar kutoka Mombasa. MCA Tononoka Bondeni Ward 2027.
Unaona venye watu wanakimbia.
Mimi hapa nataka kusema haki.
Una ujinga mingi.
Nataka kuongelea haki.
Umeua.
Ile ni ngumi.
Nani?
Mambo ambayo kuwa
Kidogo. Sergeant Adama, sina ubaya na wewe. Pole sana kwa kuinteract huko. Unaona usiku wa manane, nyinyi kama masajenti hapa, nafasi siku moja apigwe.
Mimi akipigwa sina shida.
Kwa sababu usiku wa manane sisi tukiongea hapa, yeye amekuja akaongea, hakuna mtu alimjibu.
Wacha apigwe.
Omosh anakuja anaongea, anakuja kumsumbua. Hiyo sio mzuri.
Wacha apigwe. Wewe wacha kurekodi hiyo simu yako wewe. Wewe mtu wa kofia. Nitakugonga.
Stress ya nini? Ongea nani?
Usiniletee ufala wako. Hapa watu wachukuange video wewe unafikiria. Ukitaka kuregister kuja ongea na huyu msichana uregister ukitaka kuwa mtu wa media.
Nani?
Kama wewe ni polisi uniambie. Delete hiyo video kwanza.
Nataka kuongelea haki.
Macho yangu ndio mimi nilisoma bwana. Ninaangalia hapa
Mambo ambayo imefanyika Mombasa si mambo ya haki.
kuongelesha. Hapo watu wachukuange video. Ukitaka kuregister
Kuna kijana anaitwa Bruce. Bruce ni blogger. Na Bruce alifanya makosa ukweli, hatukatai. Alitukana gavana wa Mombasa, akatukana mke wa gavana wa Mombasa na akatukana mama ya gavana wa Mombasa, matusi makubwa makubwa. Lakini kiusawa ilikuwa yafaa gavana afuate sheria, aende amshtaki huyu kijana. Gavana amechukua wauni akawalipa, wakachukua huyu kijana wakampeleka Mwakirunge.
Wakamtomba matako.
Waka?
Hiyo si sawa, si sawa kabisa. Hiyo si sawa. Nimeongea hivyo ili kuweka mambo wazi, tusifiche mambo. Haiko sawa. Gavana Abdulswamad amepinga mpaka rais. Rais alimtendea unyama. Huyu kijana ameenda hospitali na ako na documents za kuonyesha kuwa amefunguliwa nyuma. Kitendo ya kinyama. Gavana wa Mombasa, we ni Muislamu kweli? Uislamu hairuhusu jambo kama hiyo. Uislamu inakataa. Ungechukua kijana umpeleke jela, umpeleke jela.
Oya, time songa na yeah. Ya masaa bwana, masaa.
Ungechukua kijana ukampeleka jela, ukamchukulia hatua ya kisheria. Wamama wa Mombasa hawakuzaa watoto wao waende wafunguliwe nyuma. Hiyo ni hatari sana. Mimi mwenyewe naongea hapa, lakini niko na security sahi.
Wanakutafuta.
Wanaweza.
Na venye umenona.
Sitaki kufunguliwa nyuma mimi.
Dada amenona wanakutafuta.
Sasa ukipinga gavana wa Mombasa unafunguliwa nyuma.
Umenona.
Chungeni sana.
Umenona.
Chungeni sana.
Mimi nitampiga nifungue. Nitampiga.
Dada amenona.
Gavana wa Mombasa amepinga Ruto miaka ngapi? Alifanyiwa hiyo kitendo, alafu watu wanasema eti huyo kijana hakusikia uchungu, alisikia raha, alisikia utamu.
Alisikia utamu. Ndio zahanati.
Unaongea hivyo sababu wewe hujafanyiwa hivyo.
Kweli si kweli.
Gavana wa Mombasa, we ni kioo ya jamii,
Ama viongozi watolewe.
we ni kioo ya jamii. Na cha ajabu ni kuwa hii jambo imefanyika, hakuna kiongozi yoyote wa kidini amejitokeza kushtumu hii jambo. Nobody has came out to condemn such an act. Ingekuwa Raila ametukanwa, wangetoka wote viongozi wa dini kupinga,
Wacha Raila atusiwe.
lakini kijana ameliwa nyuma.
Amekulwa.
Amechapwa shapu.
Hakuna mtu ana mashirika ya kutetea haki, mashirika ya kutetea haki haijajitokeza, hawajajitokeza kushtumu hili jambo.
Ameguzwa ororo. Sasa ameguzwa ororo.
Si sawa. Tunaomba haki iweze kutendeka, na tunawaambia Abdulswamad Sharif Nassir, tumekupa muda wiki moja uende ujisalimishe katika police station ambayo iko karibu na wewe, ama uresign uende nyumbani.
Asante kaka.
Haya.
Shukran. Thank you, thank you. Ameilwa.